Hapa Eastern Region ambayo inaanza Tharaka Nithi, Meru, Isiolo na Marsabit counties. Tuko na block ya NCCK ambayo ndio huwa inatuongoza, na mimi kwa neema ninaongoza Isiolo County nikiwa kiongozi wa Isiolo County, na siku ya leo pia ningetaka kudeliver a point ya yale mambo tunayapitia sasa. Tuko kwa issue ya election ambayo itafanyika mwezi wa 9 August this year, mwezi tarehe 9 August this year, na mumeona ya kwamba serikali imefanya bidii kubwa ya kurudia hili jambo la watu wajiandikishe katika uchaguzi. Tafadhali ninaomba ya kwamba tukiwa kanisa, sisi tuko na jukumu, tuko na responsibility ya kuhakikisha ya kwamba kanisa ama nchi imeongozwa vizuri na imeongozwa na watu wazuri. Katika Proverbs 14:34, the Bible says that righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. Wakati nchi itakapopea wale watu watakatifu, itakapoongozwa na viongozi ambao wako na utakatifu, wakati Kenya itakapoongozwa na watu ambao ni wamcha Mwenyezi Mungu, kutoka wakati huo nchi yetu itaenda vizuri, na mambo mengi ambayo unaona yanafanywa kwa sababu wale ambao wanachagua viongozi hawajawajibika ili waweze kutupatia viongozi ambao wanaofaa. Kwa hivyo kanisa, ninamuomba, ninampatia huu mwito ya kwamba tumepewa opportunity nyingine na IEBC ili tujiandikishe wapigaji kura, wale ambao hawana vote card, wale ambao hawajajiandikisha, tafadhali take this opportunity ambao tumepewa na serikali na IEBC ili upate kadi yako, ili August tuweze kufukuza wale ambao hawafai na pia tuweze kuingiza wale ambao wanafaa kuingia katika uongozi, ili Kenya yetu, kaunti zetu, hata katika wodi zetu tuweze kuchagua viongozi ambao wanaofaa. Kwa hivyo ninamsihi wale ambao wako na vijana manyumbani, wale ambao pia hawapigangi kura kwa sababu hawana voters card, please, opportunity iko, tuitumie sasa ili sisi sote tuhakikishe ya kwamba tumevote August na tumeingiza viongozi ambao wata exalt the nation, watahakikisha ya kwamba nchi yetu imekaa vizuri na imesimama vizuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ambariki. Tunapoamua hizi siku kidogo ambazo zimebaki, tafadhali tukimbie. Wewe ambaye haujajiandikisha, wewe ambaye hauja confirm, tafadhali confirm ya kwamba jina lako liko na mahali yenye ulijiandikisha unataka kuvotia uko, opportunity iko. Na tafadhali pia wanarika, tunawaalika tafadhali. Wanarika, tunasema Kenya iko 70% ni vijana, lakini ukitafuta hao vijana ambao wako na kura unawakosa. Na tunaomba vijana waweze kuvote ili watuvotie viongozi ambao wanafaa na viongozi ambao wamekubalika. Mwenyezi Mungu ambariki, amsaidie tunapoamua na tunapokata kauli ya kuenda kuchukua kura na kutake advantage ya siku kidogo ambazo tuko nazo. Mungu ambariki, abariki nchi yetu na abariki kaunti yetu na aendelee kutuinua na kutuhifadhi.